Yesu asifiwe. Nikaenda vizuri, lakini nilivyorudi, yaani nilivyokuwa ndio narudi, Bwana Yesu asifiwe, nikasikia huu mguu ni kama yani nimekanyagajiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sikuumwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi huo mguu ulikuwa unauma, yaani uliuma, siweza hata kutembea. Nikiunyosha hivi hauwezi, nikiukunja hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakaa hivyo nikakaa hivyo, ilipofika kama saa 2 nikampigia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilipompigia mchungaji akawa ashiki simu, nikampigia nikampigia, mwisho akashika simu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliposhika simu nikamwambia ni mimi Make Riziki kutoka huku kwa Mwachondo kwa kina Recho. Akaniuliza una nini, nikamwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia ni sawa, lakini ngoja usipige na hii namba, kuna namba nitakutumia alafu upige na hiyo nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa kama dakika 20 hivi, mchungaji apigi, nikampigia tena na hiyo namba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipompigia akashika simu, aliposhika simu akasema, si nimekwambia nitakutumia namba. Nikamwambia mchungaji niombee, manake nasikia vibaya na hata hiyo simu pia nayo inaisha moto. Bwana Yesu asifiwe. Aliniombea, nilikuwa hapo nje, nimekaa nje watu wakikula chakula, mimi sikukula. Mama Nguvya aliniambia mbona ukuli? Nikamwambia nitakula, lakini mpaka mchungaji aniombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakaa hapo nje watu wakikula chakula na mimi niko hapo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakaa wakakula wakakula, alafu mama akaingia ndani, mimi nami nikaondoka naenda kule kwangu nyumbani. Sasa kufika pale kwa ile mlango wangu kule kuingia ndani nilishindwa, siwezi kabisa, mpaka bwanangu akanishika mkono nikaingia kwa ile nyumba, nikaingia huko bedroom nikakaa kwa kitanda. Sasa nilipokaa kwa kitanda, yani siwezi mpaka nasikia yani umekuwa mzito mpaka tu mguu siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ndio bwanangu akanambia ama wewe umeumwa na nyoka. Nikamwambia siumwi na nyoka, sikuumwa na nyoka, manake sikusikia kitu kikiniuma. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukakaa tukakaa huku nikimtafuta mchungaji, mchungaji akaniombea. Sasa alivyoniombea huo mguu uliacha hapo kwa hapo, mpaka nikaenda kwa mama nikachukua chakula nikakula, nikarudi kwa nyumba nikaomba nikalala. Nilikuwa niko sawa, nikalala. Nilivyoamka kutoka nje nikasikia ni kama ule mguu unarudi tena vile ambavyo ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikampigia tena mchungaji, hiyo simu ilishikwa na mama. Mama akasema mwambao upige kama saa 4:30. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa nikiangalia saa, ilivyofika saa 5 ilikuwa bado kama dakika ya 10, nikasema acha nimpigie. Nikampigia mchungaji akaniombea. Alivyoniombea alafu akaniombea na maji, nikamwagia ule mguu. Bwana Yesu asifiwe. Huo mguu ulipona hapo kwa hapo. Hata niliondoka nikaenda sehemu nyingine inaitwa kwa Madaba, kwa dadangu kulikuwa kuna harusi, kwenda kuteka maji ya harusi. Yaani nilisikia uponyaji hiyo siku mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kushukuru Mungu, hiyo harusi hata singefika. Hata jana nilishinda kwa harusi, ni Mungu tu ndiye ambaye alitenda. Kwa hiyo machache.